Kwa imeonekana kama inaweza ikaisha sare, lakini wale Pamba walipoteza concentration.
Kabisa.
Kwa mfano goli walofungwa na Fei, wao wako wengi golini kwao, lakini Fei kaenda katikati yao kapita karuka kichwa free, hamna mtu alienda na Fei juu peke yake, kaenda peke yake kaflick ule mpira.
Of course, alichomoza yuko peke yake anagonga kichwa.
Golikipa pale kudaka ni ngumu, kwa sababu ujue Fei karuka ndani ya sita, sio 18, sita ile, yani kiboksi kidogo.
Yeah.
Fei ndo kakatiza pale karuka ule mpira alivyotegesha tumegonga kichwa umeingia. Lakini ukimwangalia Fei kafanya movement, hakuna mtu hata mmoja alommark kwenda naye hewani, wote wameshtuka, Fei kashafika juu. Kwa kiuhalisia walipoteza concentration Pamba.
Au kwa sababu alishaona dakika zime
Exactly, na unajua pale mkicheza dakika zinavyoenda mwishoni mnaanza kurelax, mnaona sasa tushamaliza hii. Alafu sasa dakika zile zikitokea nafasi ngumu kama zile mtu anaweza kuwafunga. Ndicho alichofanya Fei, kapita na ule mpira kama kipanga, yani shwa. Lakini ukiangalia Mbeya, nani Pamba walikuwa wako hivi golini kwao.
CHISANO, kuna watu wapo huko Mbozi huko ndani ndani hawajui utofauti wa Fei na wachezaji wengine kwenye ligi ya Tanzania. Yaani mtu akisikia Chama, akisikia Okello, alafu akisikia Fei, anaweza akawa anahisi Chama, Okello, sijui nani wana namba kubwa kuliko Fei. Na utofauti wa Fei kuto kucheza Simba na Yanga anacheza Azam. Hii inaweza ikawa pia inatoa credit ya namna ambavyo Fei anapaswa kuwa kwenye ukubwa wa zaidi hata vile ambavyo tunamzungumza hivi.
Mimi nilichokipenda kimoja cha kwanza, Azam FC wamempa thamani Faisal Salum. Yaani hawajamchukulia mchezaji wa kawaida kisa achezi Yanga au Simba anakuja kucheza Azam. No. Azam wamemchukulia Fei kwa ukubwa, yani wamempa thamani, wanamthamini, ndio maana wanamlipa pesa nyingi kwa sababu wanathamini kipaji cha Fei. Sasa hivi watu wengi najua ligi inapoelekea mwishoni ndio huwa wanaanza maswali ya MVP nani, MVP nani. Mimi ukiniuliza mpaka sasa kwa ligi yetu tulipofikia, MVP anastahili kuwa Faisal Salum. Nieleweke vizuri. Hadi sasa tulipofika kwenye ligi hapa, hakuna mchezaji ambaye amekuwa na msimu bora kuliko Faisal Salum. Lakini kuna mawili, anaweza akashinda MVP kama ataendelea kuperform vizuri mpaka mwisho wa msimu, au ikitokea kuna mwingine akaja akaperform kuliko Fei mpaka ligi inaenda kuisha msimu huu, basi huyo mwingine anapaswa kuwa MVP. Lakini hadi sasa kwa ligi yetu tulipofika hapa, hakuna mchezaji ambaye amekuwa na ubora kama ambao yuko na Faisal Salum. Ukiachana na msimu huu, Faisal Salum tangu ameenda Azam amekuwa ni mchezaji mwenye muendelezo. Mimi nakumbuka kuna msimu alikuwa anafukuzana na Aziz Ki kwenye ufungaji.
Yes.
Kwa hiyo unaona sio kitu chepesi uchezi Yanga wala Simba, unacheza Azam, na wote hapa tutakubaliana Azam na Simba na Yanga. Yanga na Simba ndio timu ambazo ukicheza mshambuliaji unazungukwa na wachezaji wengi wazuri wa daraja la juu. Azam kuna wakati Faisal Salum unamuona yani anavyocheza, fikra inakujia kichwani, Azam wangekuwa na watu kama Faisal hata watatu wengine au wanne ambao nao wana uwezo wa kuamua mechi, kwa sababu Faisal anaamua mechi, na ukishakuwa na mchezaji mwenye uwezo wa kuamua mechi, huyu ni mchezaji wa thamani kubwa, hamtakiwi kumchukulia poa. Kwa hiyo Faisal ana talanta, ana kipaji, lakini pia ana juhudi. Ukimwangalia anavyocheza hachuji. Tangu ameondoka Yanga mpaka sasa yuko Azam, hakuna timu ambayo Fei hawezi kwenda akacheza. Yaani leo wewe umepewa Fei na Okello, unachukua nani?
Fei.
Sio unachukua Faisal Salum. Yes, Faisal Salum kwa nao watu wanaocheza kama viungo washambuliaji. Mimi naamini kwa sasa ndiye mchezaji ambaye kwenye msimu huu tulioko hadi sasa Faisal ndo ameng'aa kuliko viungo wengine. Lakini hatujui ligi itaishaje sasa. Hiyo ni kazi yake yeye Faisal Salum kuona anafanyaje kuwa na muendelezo mzuri, amalize ligi akiwa mchezaji bora. Na ili awe mchezaji bora lazima na mechi zilizobaki zote afanye vizuri. Lakini ukweli ni kwamba kwa hapa tulikofika hadi sasa Faisal Salum ndio mchezaji ambaye kwangu mimi nikiulizwa mchezaji namba moja ambaye unafikiri anaweza kushinda tuzo ya MVP nani? Sita sita kumtaja Faisal Salum Fei Toto, Zanzibar finest.
Aisee. Sawa. E bwana, tuna uwa hivyo na fedha inakwenda kutoka, dakika zetu ni 3 zimesalia unusu. Ni mida ya kwenda.